Maeneo ya kati mwa nchi, msimu wa sherehe unapoendelea kote ulimwenguni, hii leo ilikuwa zamu ya vijana wakurandaranda mitaani katika kaunti ya Nyeri kuburudika. Hii hapa taarifa ya Carol Nderi.
Na huku wingu la msisimko likiendelea kutanda msimu huu, watoto wakurandaranda mitaani mjini Nyeri pia walipata nafasi ya kujitosa kwenye mbwembwe na tafrija za sikukuu. Midundo iliyoporomoshwa ikawasisimua sihaba, japo kwa saa chache tu, kuwafanya kusahau masaibu na mahangaiko ya mitaani. Chamcha na mapochopocho yaliyoandaliwa kwa wingi yakafanya sherehe kunoga. Vijana wanaojiita Marvelous kwa ushirikiano na makao ya watoto ya Little Angels ndio waliofanikisha karamu hii. Esther Wanjiku amekuwa akiwatunza watoto yatima na wale wasio na walezi, wakiwemo watoto wakurandaranda mitaani wanaofahamika kama chokoraa.
Niko na watoto 70 kwangu, niko na street boys 10 na wengine 60.
We decided today we spend the time with the street children so that even the other counties can know that we have kids in our country who need our care.
Simon Mugi aliye na umri wa miaka 18 alikuwa chokoraa kwa wakati mmoja. Amini usiamini, alipata alama ya C+ katika matokeo ya mtihani wa KCSE uliotangazwa hivi majuzi. Mugi aliishi barabarani akiwa hoi hadi pale Wanjiku wanayemuita Shosho alipomnusuru kutoka kwa mafadhaiko.
Actually, I was desperate. I had no hope in life. I'm planning to do, I can do nothing. And then I want to be someone important.
Vile nilikuwa nimetoka home, sasa mathe yangu akaenda, mimi sikujua, nilikuwa mtoi kidogo, nilikuwa mtoto, sijui pahali walienda, sijui pahali walienda.
Hujui mahali wazazi walienda?
Ah.
Japo msimu huu tunakumbushwa kula na kunywa na wale wasiojiweza miongoni mwetu, kunastahili kuwa na mipango thabiti ya kuzingatia maslahi ya watoto wa mitaani. Carol Nderi, KTN, Nyeri.
Tukisalia na taarifa inayofungamana na hali hiyo, zaidi ya watu 300 wanaojumuisha wazee wenye mahitaji na mayatima walijumuika katika sherehe ya kuukaribisha mwaka mpya iliyoandaliwa na wahisani. Kundi hili la watu ambao wanaishi katika eneo la Gishagi katika viunga vya Ngong walinufaika na msaada wa vyakula kutoka kwa wake wa wawakilishi wa wodi ya kaunti ya Kajiado na mke wa gavana wa kaunti hiyo Edna Lenku. Baadhi yao hawakuficha furaha yao baada ya kupata msaada huo ambao uliwajia bila matarajio.
Abarikiwe. Semeni abarikiwe. Aya, twende gari.
Ndio wajue Ngong wamekaribishwa.
Pole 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 sana.
Siku hii ya leo imekuwa kielelezo kizuri cha kuwa tuna ile serikali inafaa kutusaidia.
Tulikuwa tunahudumia wamama na wazee wale wakongwe na wale pia ambao hawajajiweza, na kwa jumla yote tulikuwa na familia 1,200 wale ambao tumeweza kupea chakula siku ya leo.
As First Lady, this is what I'm doing. I'm cooperating with the MCA's wives so that they can reach out whenever I'm far away to the old people, because the county is big and I need to work with all people.
Kwingineko, baadhi ya watalii humu nchini wamehadaiwa wakati wa kupanga ziara ya kuzuru Diani, kaunti ya Kwale, katika shamrashamra za Krismasi na kuuaga mwaka huu wa 2017. Waithera Kamau alikuwa na hamu ya kujituliza katika hoteli hii eneo la Diani, kaunti ya Kwale wakati wa Krismasi na mwaka mpya. Kwa sasa ametulia akieleza masaibu yake.
Nikapata namba, nikapiga, nikafanya booking ya family, wakanitumia invoice na wakaniambia lazima nilipe either nusu ama nilipe yote in full. But nikawambia sipendi kutuma pesa cash, wakubali kunireservia, nitakuja kulipa kwa hoteli. Wakasema shida ni venye bookings ziko nyingi, watu kama hujaweka commitments unaweza kosa kuingia juu kitu kinaweza tokea. And hapo tukakubaliana, so nikamwambia nitawatumia pesa kidogo ya kureserve, hiyo ingine nitakuja kulipa nikifika kwa hoteli. So nikawatumia 19,000.
Alidhani mtandao utarahisisha kazi yake, kumbe ndio ulikuwa mwanzo wa masaibu.
Kanitumia receipt Na wakanitumia hata statement yangu. So sikujua kuna kitu chochote kina shida.
Baada ya kulipa kulingana na maelezo aliyopewa, Waithera aliduwazwa na jambo moja tu kwenye risiti zilizotumwa kwake.
Unajua kuna ile sauti unasikia in between. Roho wa Mungu anakuambia hapa kuna shida, lakini hujui shida ni gani. Nikaangalia email zenye wamenitumia afu nikaona as much as unajua email mtu akishaandika jina yake haikuoneshi the whole email address. You have lazima urudi ndio uone ilikuwa .com, .co.ke. So nikaona wametumia Gmail. Nikauliza bwanangu, hoteli kubwa hivi mbona wanatumia Gmail? Mi ni mtu wa IT, so na expect company established, hakuna mtu a serious company haitatumia Gmail. Utakuwa na .co.com ama at least domain yako .com.
Wasimamizi wa hoteli hii wanasema Waithera si wa kwanza kuhadaiwa namna hii. Wamepata ripoti ya watu wengine watano.
Kuna mmoja yuko hapa tayari na familia yake, mwingine alitangulia, ilikuwa ni wanakuja kwa honeymoon, na kuna group zingine kama nne ambazo walikuwa wamebook hapa, na hatujui, huenda ikawa hata New Year pia wengine wanatarajia kuja kujivinjari na washalipa na hawajui kwamba hata hatuna habari kama Asins Holiday Inn kwamba wanakuja.
Tuko na numbers ya zile zilipeanwa and tunafanya uchunguzi, maana tunasikia kwamba hawa watu wanakula pesa ya watu kwa njia ingine si halali.
Huku uchunguzi ukiendelea, Waithera na familia yake wamefurahia mandhari ya pwani licha ya mwanzo wa safari kukumbwa na changamoto. Mashirima Kapombe, KTN News. Tuelekee maeneo ya magharibi mwa nchi ambapo wakati mtu mzee aliyeishi kwa zaidi ya miaka 80 anapoaga dunia, basi jamii ya Wabukusu humwandalia sherehe mbalimbali za kitamaduni. Ile ya mwisho kabisa na ambayo hufanyika baada ya muda wa zaidi ya miaka 10 tangu marehemu kufariki huitwa Khukhala Khimikhoye au kukata kamba. Robert Wanyonyi alihudhuria mojawapo ya sherehe hizo na sasa anaarifu.
Ni matayarisho ya sherehe za mwisho za marehemu Alfred Wasike Wanyonyi, matayarisho ambayo yanafanywa miaka mingi baada ya yeye kufariki. Na hapa ng'ombe hizi ni baadhi ya zile ambazo zitatembea katika safari ya tambiko hili, na mwisho wake ni kwamba ng'ombe moja atapata kuchinjwa.
Sherehe ya baba yangu inafanya harusi yake ya mwisho sasa.
Kuwa na kitu inaitwa kuswala kumse. Sasa hiyo ndio njia ya kwanza. Ya pili, kutengeneza kaburi yake. Saa hii ndio final journey yake.
Tukitoka hapa tunaenda kuchunga ng'ombe, tunazunguka.
Mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo, na baada ya maelezo kutoka kwa wazee wa jamii ya Wabukusu, tunaanza safari inayotuchukua takribani masaa 4, huku wahusika wakitembea zaidi ya kilomita 60. Wanawe wa kwanza wa kiume marehemu hutangulia mbele wakiwaongoza ng'ombe, huku wakiwa wamevalia nguo za kivita, ngao na mikuki kuashiria wako tayari kabisa kulinda jamii yao kwa lolote licha ya kufariki kwa baba mzazi. Ndio hawa wanazidi kukaribia katika maeneo ya kulisha ng'ombe. Hii ni kuashiria kwamba marehemu alikuwa ni mtu ambaye alipenda ufugaji na pia ukulima. Ni safari inayotufikisha hadi katika sehemu ya malisho ya ng'ombe, na hii ni sehemu takatifu, manake mtu yeyote hakubaliwi kuwalisha ng'ombe wake hapa kama sio wale wanaohusika katika tambiko hili.
Tukichunga saa hizi, alafu tutatoka pale, tutaenda takribani muda wa masaa 2.
Hatimaye safari ya kurejea nyumbani kwa marehemu huanza. Ng'ombe ambaye atachinjwa karibu na kaburi la marehemu hupakwa tope maalum, huku nyimbo za kivita zikiimbwa. Wanapofika nyumbani, wanawe marehemu wanalizunguka kaburi la mwenda zake, na punde umati uliohusika kwa matembezi wanapoingia hapo, sherehe huanza rasmi kwa karamu ya vyakula mbalimbali, pombe ya kitamaduni ya busaa hadi asubuhi ya siku ya tatu.
Siku namna hii kama makumbusho, tunaweza kukumbusha.
Kesho yake asubuhi na mapema, wajukuu wake marehemu wanahusika katika operesheni ya kuvunjilia mbali nyumba yake kuashiria mwanzo mpya. Ng'ombe huchinjwa karibu na kaburi lake, na baada ya hapo jamaa na marafiki huendelea kujiburudisha kwa vyakula na vinywaji, huku tambiko la mwisho kwa marehemu likifikia tamati.
Tuko tunaomba baraka kutoka kwa mzee.
Tamaduni na mila lazima zifuatwe.
Mbiu ya mgambo ikilia ina jambo, na unapoangalia nyuma yangu ni kwamba nyumba ambayo alikuwa anaishi mzee Alfred Wasike Wanyonyi kwa sasa si nyumba tena, bali imepata kukamilika kuangushwa. Na wazee wa jamii ya Wabukusu wanasema kwamba sasa inaashiria kwamba sherehe za mwisho za marehemu zimekamilika, na iwapo kutakuwa na tambiko zingine zozote, basi hazitahusiana na marehemu kwa njia yoyote. Robert Wanyonyi, KTN News.
Natumai kuwa umejifunza mawili.